Shetani akaniambia kwamba hivi, yani sio kama tu mimi niweza kufunga maagano kwenye upande wa vita, kwani hata upande wa haya mauaji niweze kufunga maagano. Na lengo langu mimi nilikuwa nataka nizidi kuwakamata tu wanadamu na kuwafunga na pia niweze kuwamiliki. Basi shetani akawa ameendelea kusema kwamba na chanzo cha haya mauaji ni mimi mwenyewe, kwani baada ya kuona sasa kwamba yani hii vita imekubalika, yani agano la vita imekubalika, ndipo tamani sasa yani watu wao wanauana. Akasema tofauti na vita, kama vita wao ina msimu, kuna wakati vita huwa inatokea, kuna wakati mwingine vita huwa inaisha. Akasema lakini nataka hii swala la mauaji yani liwe linaendelea tu kutokea, liwe linaendelea kutokea tu mara kwa mara, hata kama sio kipindi cha vita. Akasema ndipo nilipoweza sasa kufunga agano, ambapo aliweza kumchukua yani wale wanadamu wa kwanza wale wawili ambao waliweza kuuana. Basi baada ya hapo aliwachukua, lakini katika wale waliowachukua kuna mmoja alianza kumuua mwenzie. Basi shetani akawa amemchukua yule mmoja alianza kumuua mwenzie, akawa amemshusha moja kwa moja mpaka kule kuzimu. Basi na baada ya kumshusha kule kuzimu, shetani aliweza kumbadilisha. Na baada ya kumbadilisha alimtengeneza limtambo la ajabu, yani jitu la ajabu ajabu sana. Shetani akasema kwamba hivi, na baada ya kumtengeneza yani niweza kujigawa, yani sehemu ya roho yangu kwa nimeingia mle. Basi shetani akaniambia ni kupitia hapo tayari nikawa nimeshatengeneza malaika wangu wa vita, yani malaika wangu wa vita au roho wangu wa mauaji. Basi yani nikaona yani yule mtu yani ndani yake yani amekuwa na ile roho ya katili, ile roho ya kinyama kabisa. Shetani akasema na hiyo ndio iliyokuwa roho yangu. Basi baada hapo shetani akasema kama hivi, yani na baada ya kumtengeneza huyu roho wangu wa mauaji, nilipoweza kutengeneza roho wengine wa mauaji kupitia huyu mtu, yani nikaanza kugawana, yani kuwagawana, yani nikaanza kuwagawanisha wengine, yani kwa wale wote walitokea kutoka kwenye yule mmoja. Basi baada hapo akasema hivi, nikaamua sasa yani haya maroho niweze kuyasambaza huko duniani. Basi na baada hapo yale maroho yakawa yanaenda yanawaingia wanadamu mbalimbali. Akasema kupitia hapo sasa ndipo mauaji yalipojikuta sasa yanaanza kutokea. Shetani akasema kwamba na kupitia sasa mauaji haya kutokea kuna kitu kingine ni ambacho niweza kukifanya. Akasema kwamba kupitia wale wanadamu wawili wale waliouana, kuna mmoja aliyemuua mwenzie ndio ambaye alimfungia ile agano la mauaji, lakini kuna yule mwingine aliyeuawa pasipo hatia. Shetani akasema kwamba kupitia sasa yule mtu aliyeuawa, yani niweza kuchukua damu yake iliyomwagika yani bila hatia yoyote ile, na ile damu niliweza kuibadilisha, yani ile damu ya hatia niweza kuibadilisha, nikawa nimetengeneza kuwa laana. Akasema kwa hiyo kupitia sasa yani mtu yote anapokuwa anaua, yani tayari ile inakuwa ni laana, yani inakuwa ni laana ya mauaji juu ya mtu yule. Akasema na baada ya vile nikawa nimetamka neno kwamba yani kupitia mwanadamu yote yule atakayeua, yani kwamba anahitaji yani kuanzia yeye uzao, yani uzao wake mpaka ukoo wake, laana hii iambatane naye. Basi baada ya hapo shetani akasema kwamba yani kupitia hapo ndivyo laana hii ya mauaji ilivyoenda inasambaa na kuwashika watu mbalimbali, hata kwa wale ambao hawajahusika katika mauaji yao. Basi shetani akasema kwamba hivi, na hata kama mtoto akizaliwa akikuta bei tendo ishafanyika miaka na miaka, yani hii damu hii ambayo imwagika bila hatia, yani inakuwa inaambatana naye popote pale anapokwenda. Basi hiyo damu nikawa naona yani inaenda vizazi mpaka vizazi. Basi baada hapo shetani akasema kwamba hivi, na kupitia wale watu ambao ndugu yao alikufa, yani ambao aliuliwa pasipo, yani bila hatia yoyote ile, yani wale watu wajikuta ndani yao wanakuwa na uchungu. Baada shetani akasema baada ya kuwa na uchungu, mimi niamua nipenyeze roho yangu ya hasira. Na baada ya kupenyeza roho ya hasira, nao wakajikuta yani wanatamka maneno mengine ya laana, yani kulaani ile tukio lilotokea kwa huyo ndugu yao. Kwa kupitia hapo yani agano hili la laana hii ya mauaji ndivyo lilivyozidi sasa kwenda linaenea. Akasema na wakati huo yale mauaji hao roho mauaji hapo kwa kiua, yani ile damu ilivyokuwa ikimwagika ndivyo na ile agano lilivyokuwa likizidi kukua. Basi shetani akasema hivi kwamba yani siku hadi siku yani nilienda naisambaza dunia nzima, nilienda naisambaza dunia nzima. Akasema kwamba hivi, na kupitia sasa ile watu kupigana, yani watu kupigana kuuana, niliamua nitengeneze roho mwingine, lakini roho mwingine ni roho wa kisasi. Na roho huyo wa kisasi yani anajikuta anaingia ndani ya wanadamu, na baada ya kuingia ndani ya wanadamu akawa sasa yani anakuwa anapata na ile hasira na yeye, yani ile hasira ya kutamani kulipiza kisasi. Akasema unakuta mtu mwingine yani anakaa na kisasi hata miaka mingapi, hata kama yule mtu aliyeua baishaga kufa, yani ataendelea kufuatilia vizazi, yani kizazi cha yule mtu aliyeua ili kusudi tu aweze kulipiza kisasi. Akasema unakuta mtu mwingine anakuwa king'ang'anizi sana yani upande wa kisasi. Anasema labda unakuta labda aliyeuliwa ni baba mtu, lakini baba mtu ambaye kufa, lakini mtoto au mjukuu yani lazima tu atakuja alipize kile kisasi, kwa maana tayari ni roho ambayo tayari nitengeneza na kuipanda ndani ya wanadamu. Na roho hii yani inakuwa ikizidi kuboreshwa kupitia jinsi ambavyo watu wanavyozidi kulipizana visasi. Akasema kwamba hivi, na hiki kisasi nimeweza kukigeuza, na baada ya kugeuza nimekitengenezea roho nyingine kabisa.
Yani nimeweza kukitengeneza roho nyingine kabisa ambapo unakuta kwamba hivi mtu labda ndugu yao mtu ameuliwa ambaye ni ndugu yao. Akasema kupitia hapo yani wale watu wanakuja mbele zangu mimi shetani nikiwa ndani ya mganga, na kisha wale watu wanakuwa wanataka dawa yani ya kumaliza ule ukoo wote. Akawa ameniambia kwamba hivi yani ile dawa inaitwa Lutego. Akasema hivi unadhani kwamba hiyo Lutego ni dawa? Mimi nikasema sifahamu. Akasema kwamba hiyo Lutego sio dawa isipokuwa ni roho, yani ni roho niweza ambayo niweza kumtoa hapo kwenye hiki kisasi. Ni roho mwingine ambayo niweza kumtengeneza. Yani basi baada hapo akaniambia mtazamo pembeni, nikawa namuona ni jitu la ajabu linatisha. Yaani hiyo jitu lilikuwa linatisha sana. Alafu lilikuwa limezungukwa na joka kubwa sana. Akaambia hivi hicho unachokiona ndio huyo roho sasa ambaye ni wa Lutego. Akasema japokuwa ni watu wanapokuja mbele zangu mimi, yani mbele zangu mimi nikiwa ndani ya waganga, huwa wanaona kwamba hivi nimewapatia dawa, lakini ile inakuwa sio dawa, isipokuwa ni huyu hapa roho ndio ambaye inakuwa nawapatia. Akasema hivi Lutego sio dawa, Lutego ni roho. Akasema na dawa zote ambazo watu wanazokuwa wakipewa kwa waganga sio dawa kama dawa, zile huwa ni roho ambazo nakuwa nimezifinyanga mimi, ambazo nakuwa nimezitengeneza mimi mwenyewe shetani, yani nimejigawa kisha yani najigawa zinakuwa roho. Kwa hiyo mtu anapokuja, yani ili kusudi ile dawa aipokee anaweze kuiona, ndipo amua yani zile roho kuzibadilisha na kuziweka katika maumbo hayo ya dawa. Kwa hiyo mtu anakuwa yani anapokuwa anapewa dawa, yani anakuwa anapewa roho, anaenda kufanya chochote kile anachotaka. Basi baada ya shetani akasema kwamba hivi, na baada sasa kumtengeneza huyu roho wa Lutego, yani lengo langu nilikuwa nataka niweze kupata faida kubwa sana kupitia roho huyu. Basi akasema kwa kupitia yani baada ya wanadamu kuwa wanapokea sasa hiyo dawa kwa waganga, yani mtu anajikuta yani anamaliza ukoo, yani ukoo wote au familia. Kwa hiyo unakuta ni mmoja baada ya mwingine wanakuwa wanakufa mmoja, yani ni mmoja baada ya mwingine wanakuwa wanaenda wanamalizana, wanaenda wanamalizana. Akasema kupitia hapo ndivyo ninavyozidi kuboresha ile agano hili la mauaji. Basi baada ya hapo shetani akawa ameniambia kwamba hivyo unafikiri ni kwa sababu gani unakuta mtu anaua bila kukusudia, labda unakuta watu labda ni watu wawili au watu wachache wanagombana, lakini ule ugomvi unakuwa ni mdogo tu, yani ni mdogo sana. Lakini kwa nini unafikiria, kwa nini unadhani kwamba hivi katika ule ugomvi mdogo umekuja kushangaa kwamba kumetokea mauaji? Yaani mtu amekufa au zaidi ya mtu mmoja amekufa. Basi mimi nikamwambia sifahamu. Akasema kwamba hivi unapokuwa unaona yani kwamba yani baada yani ile roho inapokuwa ikiona kwamba hivi ugomvi umetokea baina ya mtu na mtu au baina ya watu na watu, ile roho inafikia inakaa pale katikati yao, na kisha inamuingia mmoja wapo, na baada ya kumuingia yule mmoja, yule mmoja anajikuta yani ana hasira, yani ameingiwa na hasira ya ghafla. Baada ya kuingiwa na ile roho ya hasira ya ghafla, yani anaweza akachukua kama ni kitu kizito akampiga nacho mwenzie, au kama ni kisu anamchoma nacho mwenzie. Akasema kwamba yani na baada hapo yani kupitia hapo tayari anakuwa ameshaua, na kishaua ndipo anapokuja kuzinduka hivi, anajitambua, anaanza kujishangaa hivi, kwa nini nimeua na nimeua uaje, mbona mimi sikupanga kumuua huyu mtu. Akasema kwamba hivi yani pale sasa anapokuwa yani amejitambua kwamba hivi, yani anaanza kujishangaa kwa nini nimeua. Sasa ndipo unapokuta huyu malaika sasa wa mauaji ametoka ndani yake, amesharudi kuzimu. Akasema kupitia sasa hapa nilo agano linakuwa linazidi tu kuendelea. Basi baada hapo shetani akawa ameniambia kwamba hivi, na sio hivyo tu, akawa ameniambia kwamba hivi unafikiri ili swala la utoaji mimba limeanzaje anzaje? Mimi nikawa nimesema sifahamu. Basi mfalme Zumaridi kwa sauti yake akawa ameniambia hivi, muulize kwamba hivi ili swala la utoaji mimba limeanzaje anzaje na nini kiini chake. Basi shetani akawa ameniambia kwamba hivi kipindi cha nyuma hapakuwepo na mwanadamu yote yule aliyekuwa akiweza kutoa mimba. Akasema isipokuwa huu ni mpango wangu mimi. Akasema hivi, kwani mimi baada ya kutengeneza au hawa roho wa mauaji, yani niliweza kuweka viwango kwa viwango, yani renki kwa renki. Akasema kwamba hivi, na mimi lengo langu, yani lengo langu mimi kila siku nilikuwa natengeneza tekniki mbalimbali za kuzidi kuwakamata wanadamu na kuwamiliki. Akasema kwamba hivi kwamba na baada ya hapo sasa, yani aliweza, yani alijikuta anatamani, yani alimuona mama mjamzito. Kwa hiyo baada ya kumuona mama mjamzito, yani alijikuta anatamani kwamba hivi, yani kile kiumbe kichomo ndani ya yule mama aweze kukichukua shetani na kufikisha kule kuzimu. Lakini akawa anawaza kwamba hivi, je, hicho kiumbe nitawezaje kukichukua, yani nitakichukuaje? Basi baada hapo shetani ndipo alipoweza kumtuma yule malaika wake sasa, yule wa mauaji huku duniani. Na baada ya kumtuma yule malaika akafika akaanza akawa anamsemesha yule mama, yani akawa anamsemesha kwa habari ya ule ujauzito kwamba hivi kwamba usiutoe tu ujauzito, usiutoe ujauzito. Sasa yani hapo kwa akimsemesha vile, yule mama akawa anajikuta ndani ya roho yake, yani anawaza kwamba hivi kwa nini mimba nisitoe? Hivi kwa nini mimba nisitoe? Lakini alipokuwa anawaza vile, yani anajikuta tena anasema hivi kweli itawezekana? Yani anakaa, yani yule mmoja anakuwa pembeni yake sasa, yani anakuwa anamjibu.
Anaambia itawezekana tu. Anasema mimi kitu sijawahi kukiona hapa duniani wala hakijawahi kutokea popote popote pale. Je, hivi nitafanyaje hiki kitu kiweze kutokea? Lakini yule mtu anajikuta ni akawa anajiuliza. Basi baada hapo nikawa nimeona yani yule mtu kupitia vile akawa anajiuliza, akawa na uoga mkubwa sana. Ndipo alipokuwa amelala usiku nikaona yule roho wa mauaji akawa ameingia ndani yake. Yaani baada ya kuingia ndani yake yule mama akajikuta anapata yani ule ujasiri kabisa wa kusema kwamba ngoja hii mimba niweze kuitoa. Lakini akajiuliza kwamba hivi, je, hii mimba nitaitoaje? Basi pale pale yule lilo sasa likawa linamwambia kwamba tumia hiki. Yaani inakuwa inamnong'oneza kwamba tumia hiki, tumia hiki. Basi na yule mtu kweli akajikuta sasa yani anaanza kufanya majaribio, anakuwa anatumia kama ni majani ya miti, yani akajikuta anatumia vitu mbalimbali alivyokuwa akiviona katika mazingira yake kwa wakati huo. Kwani kwa kipindi kile walikuwa wakitumia hizi njia za kienyeji, haya mambo hospitalini hayakuwepo. Basi baada hapo yule mtu kweli aliweza kutumia yani jinsi ambavyo yule roho alivyokuwa akimuelekeza, ajua kwamba hivi anawaza yeye. Kwa hiyo akajikuta yani anatumia yani anachanganya yani majani mbalimbali na kunywa. Na baada ya hapo kweli ile mimba ikawa imetoka. Basi na baada ya mimba ile kutoka, yani yule roho ya mauaji aliweza kuchomoka ndani ya yule mtu. Na baada ya kuchomoka moja kwa moja yule mwanamke alishuka, yani alikufa. Alishuka moja kwa moja mpaka kuzimu pamoja na ile mimba yake. Basi shetani akasema kwamba hivi na kupitia hapo yani nikawa nimeona kwamba jambo nimelifanikisha, kumbe jambo hili linawezekana kuendelea duniani. Basi akasema na kupitia ile damu iliyoweza kumwagika kwa wakati huo, yani nipoweza sasa, yani nipoweza yani kuimarisha zaidi hiki kitu. Nipo zidi kuimarisha zaidi hiki kitu, ndipo nilipopata nguvu ya kutuma malaika wengi zaidi huko duniani kwa ajili ya kuwanong'oneza juu ya swala la kutoa mimba. Na kweli baada ya hapo kweli akawa ametuma wale malaika, wakawa wanaenda sasa yani mmoja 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 duniani wanaenea. Na baada ya hapo yani wale malaika wakawa wanaingia watu sawa, yani wanakuwa wanawanong'oneza hivi kwamba hivi kwa habari ya kutoa mimba. Na pale tu mtu anapokuwa anatoa ile mimba moja kwa moja, yani ile damu inayokuwa ikitoka pale, yani shetani anakuwa azidi kuimarisha lile agano lake ile la utoaji mimba. Akasema ni kupitia hapo tayari yule mtu anayetoa mimba tayari yani anakuwa ameshaua, anakuwa ameua tena kwa kukusudia kabisa. Akasema hivi sio akili zao, ni hawa roho wangu ambao nakuwa ni mwatuma ambao nakuwa nimewatuma huko duniani kwa ajili ya kuja kufanya hiki kitu. Basi baada hapo nikawa nimeona yule mwanamke wa kwanza kabisa kuweza kutoa mimba, yani shetani aliweza kuunganisha, yani kuweza kumuunganisha na wanawake wote duniani. Na baada ya hapo sasa yani kupitia kumuunganisha vile ndivyo agano hilo lilivyozidi nenda linakuwa. Kwani kipindi cha nyuma ilikuwa ni siri sana, na mtu alipokuwa akigundulika yani alikuwa anaweza kukamatwa au hata kunyongwa maisha yake. Lakini kupitia kufanya vile, yani ile tukio lilienda linaenea dunia nzima, ikawa sio siri tena, yani ikawa sio siri tena, yani mambo yanakuwa yanaenda kwa uwazi zaidi. Na baada ya hapo ndipo alipopata nguvu zaidi sasa yeye ya kuweza kutengeneza, yani kuimarisha zaidi hii swala la utoaji mimba, ambapo yani aliweza kutengeneza madaktari wa kule kuzimu, na kisha madaktari wa kuzimu yani alikuja akawa amewaweka duniani. Yani akawa ameweka duniani na wale madaktari wakawa wanaingia madaktari mbalimbali. Kwa hiyo kupitia yani madaktari wakajikuta yani ile kazi wanatamani kuifanya, ile kazi ya utoaji mimba. Yani na hata yani, na kuna wengine yani kile kitu yani ile kazi ya utoaji mimba ni wameweka kwenye damu yao. Wanaona kama hivi ni kazi yao, yani imefikia hatua kama hivi hawaogopi, yani wanaona kama hivi ni kawaida, hata kama wakisikia kama hivi labda wanakuja kukamatwa. Yani hawaogopi. Akasema ni kwa sababu tayari madaktari wangu wale wameshakaa ndani yao. Na baada ya madaktari wangu kaa ndani yao, ndipo zidi kuwapatia yani ufahamu wa kuzidi kutengeneza, yani kuzidi kutengeneza, yani kubuni vifaa mbalimbali vya utoaji mimba. Kwani kwa sasa hivi hizi njia za utoaji mimba za kienyeji tayari zimeshaanza kupotea. Na wachache sana ambao wanakuwa wakitumia hizo njia, asilimia nyingi wengi wanakuwa wanaenda kwa madaktari. Basi shetani akasema kwamba hivi yani kwamba vichanzo ni haya maroho ambayo niweza kuyatengeneza huko. Akasema na kupitia sasa, yani kupitia sasa madaktari hao kuzagaa, ndivyo sana mimi nilivyozidi kuongeza kasi ya agano hili la utoaji mimba. Imefikia hatua yani hata watoto wadogo, unakuta mtoto mdogo miaka 13, kuanzia miaka 13 na kuendelea, unakuta mtu anatoa mimba, wengine wanatoa mimba wakiwa shuleni, wengine wanatoa mimba wakiwa hawajaolewa. Akasema yote ni kwa sababu ya agano langu. Basi baada hapo Mfalme Zumaridi akawa ameniambia kwamba umesikia, nikasema kwa nimesikia. Akasema kwamba yani ile agano la kutoa mimba yani linapaswa livunjwe mara moja, maana ile agano haina tofauti na mauaji, maana mtu anayetoa mimba ni muuaji. Akasema kwamba hivi na yani kwamba na chanzo cha kwamba hivi na chanzo cha Cha hili jambo la utoaji mimba linatokana na uzinzi, na kwa kuwa sasa hivi maagano ya uzinzi yanavunjwa, kwa hiyo nataka na ile agano la watu kutoa mimba livunjwe, maana uzinzi ndio unasababisha watu wanapata mimba afu na kisha wanazitoa. Basi baada hapo shetani akawa ameendelea, akawa amesema kwamba hivi na yani kwamba na hivyo ndivyo nilivyozidi sasa kuimarisha, yani kuimarisha haya mauaji kuenea duniani. Kwa kupitia hapo yani watu wakawa wanatoa mimba kwa wingi duniani, na kupitia hapo yani watu wakawa wanazidi kuuana wenyewe duniani wao kwa wao. Basi shetani akawa ameniambia kwamba hivi unadhani ni kwa sababu gani kwamba unakuta mtu anaua au mtu anashuhudia mauaji, afu baada ya hapo yule mtu yani anachanganyikiwa, anavurugiwa ufahamu, au mtu mwingine yani hata kama watu walikuwa hawajui, yani anajikuta anaanza kujitaja yeye mwenyewe. Nikawa nimesema sifahamu. Akasema kwamba hivi yani kwamba ni huyu roho, huyu ni huyu roho, huyu roho wa mauaji anapoingia ndani yake, anapoingia ndani ya mtu anayeua sasa, yani ule ufahamu wake yani anauvuruga, akasema hivi yani na kisha uvuruga, yani mtu anakuwa ovyo ovyo tu, akili yake inakuwa kama vile imeruka, kama vile imechanganyikiwa. Akasema ni kwa sababu ya yani ni kwa sababu ya huyu roho. Akasema kwamba hivi na hata yule mtu anayekuwa akishuhudia mauaji, yani yule roho aliyemo ndani ya mtu aliyeua huwa anatoka na kisha anakuja kumvaa yeye, na kisha amvaa yule mtu anajikuta na yeye ufahamu wake unachanganyikiwa, anakuwa mtu wa kuogopa ogopa. Na wale watu wa hivyo huwa wadumu, mwisho wa siku huwa wanakufa tu. Watu wanasema kama hivi ni kwa sababu ya ule mshtuko kwamba ameshuhudia mauaji. Akasema hivi inakuwa sio hivyo, isipokuwa ni kafara yangu mimi ambayo nimependa kuitoa kwa njia hii ya huyu roho wa mauaji. Basi baada hapo shetani akawa ameendelea kusema kwamba na kupitia sasa lo huyu wa mauaji, lo huyu wa mauaji kuenea hivi sasa, ndivyo na mimi ninavyozidi, kutenda kazi kwa kasi. Akawa ameniambia kwamba hivi unafikiri ni kwa sababu gani kwamba hivi unakuta mtu ameua, afu ukienda kumwangalia marehemu unakuta labda kwenye yale macho yake unakuta kwamba kuna ile picha ya yule mtu. Shetani mimi nikamwambia sifahamu. Shetani akasema kwamba mimi siku zote huwa sina huruma, naona mimi siku zote huwa sina urafiki na mwanadamu. Akasema hivi hata kama yule roho wangu nimemuingiza ndani ya mwanadamu, hata kama yule roho wangu nimemuingiza ndani ya yule mwanadamu, yani anapokuwa amefanya sasa ile tukio, yani yule mtu anapokuwa anashuhudia hivi, yani anakuwa anaona vitu vingi ambavyo vinavyokuwa vikiendelea pale katika ulimwengu wa roho. Inawezekana kabisa akawa ameliona lile lijitu ambayo inamuua. Basi baada hapo shetani akasema hivi kupitia sasa kuona ile lijitu, yani yule mtu anajuta, yani anaogopa, na kisha ogopa mimi namuhamisha, na baada ya kumhamisha tu yani ile tukio zima nakuwa naliacha mle. Akasema hivi ndivyo ndio maana kwamba mimi sina urafiki na mwanadamu, na kupita ninavyoacha tukio mle, yule mtu aliyefanya tukio hilo, yani lazima tu atakamatwa, na kupita kukamatwa hapo mimi ile agano langu linazidi kuimarika. Akasema kwamba hivi na hayo maroho yani yanakuwa yana nguvu, yanakuwa yana nguvu yanapokuwa yanamuingia mtu, yanakuwa yana nguvu. Na ndio maana mtu anapokuwa amefanya tukio la mauaji, hata anapokuja kupimwa huko duniani kuna vifaa ambavyo vinaonyesha kwamba hivi huyu mtu ameua. Yule mtu inakuwa rahisi kukamatwa kwa sababu ya ile nguvu ya lile lilo. Basi baada hapo shetani akawa ameniambia kwamba hivi unafikiri kwa nini sasa hao majambazi unakuta yani jambazi anakuwa na sura ya ajabu ajabu tu, au unakuta mwingine jambazi akili yake yani haiko vizuri. Nikawa nasema kwamba hivi sifahamu. Akasema kwamba hivi yani sasa kupitia ili lilo la mauaji, yani ninapokuwa namuingia mtu, yani nafikia watu yani linaweka makao kabisa, yani linakaa kabisa ndani ya mtu. Kwa kupitia yani kukaa vile ndani ya mtu, yani yule mtu yani anabadilika sana, anakuwa jambazi sugu, yani yeye yani aone hatari kuua, yani anaona kawaida tu kuua, anaona kama vile labda anachinja kuku. Akasema kwamba vile kupitia hapo yani ninavyozidi, yani ile lilo linavyozidi kukaa ndani yake ndivyo sura yake inavyozidi kuibadilisha. Na ndio maana watu wengi wanaofanya hizi kazi za mauaji au majambazi, asilimia kubwa sura zao huwa ni za ajabu, huwa zinatisha, yani huwa hazifanani na sura za watu wengine. Akasema unakuta mtu mwingine jambazi, lakini yani ufahamu wake yani usharuka ni kile kitu yeye yani anaona kawaida, yani anaweza akafanya mauaji hata yani hadharani pasipo kuogopa. Sasa yani hapo unakuta ufahamu wake nilishauchukua na kushoku, yani na kushoku kuzimu kupitia hili lilo. Basi baada hapo Mfalme Zumaridi akawa ameniambia kwamba umesikia? Nikasema ndio nimesikia. Akawa ameniambia umeelewa? Nikasema ndio nimeelewa. Akawa ameniambia kwamba sasa nataka ili agano la mauaji yani iweze kuvunjwa, yani liweze kuondoka hapa duniani. Kwani muda wa mauaji muda wa mauaji umeisha na muda wa vita umeisha. Sasa hivi nahitaji amani yangu mimi Mungu ndio ambayo iweze kutembea dunia nzima. Basi baada ya hapo nikawa nimeona yani mavifaru wameshuka, nikawa nimeona yani wana maombi na wenyewe pia yani wamefika mahali pale, lakini tulikuwa kwenye mambo ya ajabu. Yale mambo yalikuwa ni mamitambo, lakini mamitambo yale yalikuwa yana macho, yani yalikuwa na macho Mwili wote, lakini yale macho yani yalikuwa yanatoa mwanga mkali sana, na ule mwanga ulikuwa ni wa moto. Basi baada hapo nikawa nimeona yani tumeanza kupambana, yani tumepambana kuvunja ile maagano, tumevunja kwa muda mrefu sana, tumevunja tukawa tunasambaratisha. Baadaye nikawa nimeona Mfalme Zumaridi amekuja, lakini jinsi alivyokuwa amekuja, yani alikuwa kwenye yani alikuwa yani alikuja, lakini alikuwa kwa umbo la pikipiki. Hiyo pikipiki ilikuwa ni kubwa sana. Ilikuwa ni kubwa sana, afu yenyewe pia ilikuwa ina macho mwili mzima, na yale macho yani yalikuwa yanawaka moto. Basi nilivyoona tu hivi nikawa nimetambulisha kwamba hivi hapo ni Mfalme Zumaridi, lakini limekaa kwa design kama vile limtambo mtambo, kama vile robot, kama sio robot, lakini kwa mfumo wa pikipiki. Basi nikawa naona Mfalme Zumaridi yani anafika, yani ile pikipiki yani ikawa inabinuka, yani ikibinuka hivi inashuka, ikibinuka ikishuka hivi yani nafikia yani inachimbua, yani naona ile sehemu yani panabinuka juu panaenda chini, chini panaenda juu. Hivyo hivyo nikawa naona yani ile sehemu yote yani tukawa tumeacha vumbi la moto limetapakaa kule. Basi baada hapo nikawa nimerudi ndani ya mwili wangu nikiwa naendelea kupiga, lakini baadaye tulipokuwa tukiendelea kupiga, baadaye nikawa naona ni moto mkubwa sana umetokea mle madhabahuni, nikawa naona unatoka sasa unasambaa. Sasa baada ya kuona ule moto ndio nikasikia sasa huku hao waliokuwa wanaongoza maombi wanasema kama hivi panda moto. Basi baada hapo nikawa naona yani ule moto yani ulikuwa unasafiri kama vile umeme, yani ulikuwa unapita kwenye sehemu mbalimbali ambazo watu wamekabidhiwa kwamba kufuatilia viini vyake. Basi baadaye.